Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kubwa zaidi ni mshambuliaji David Molinga aliyekuwa akicheza Yanga kwa mkopo, ndio basi tena baada ya mabosi wa Yanga kuafiki kuachana naye ili kusajili wachezaji wengine wanaoamini wataisaidia timu hiyo kwa nidhamu ya hali ya juu. Molinga aliyetibwana na viongozi kwa kitendo alichokionyesha alipofanyiwa mabadiliko katika mechi yao Ligi Kuu Bara dhidi ya Biashara imefanya awe ni mchezaji wa tano aliyesajiliwa na kocha Mwinyi Zahera kutimka Jangwani baada ya Sadney Urikhob, Juma Balinya anayetajwa kutua Gor Mahia ya Kenya, Isa Bigirimana na Melvin Kalengo. Molinga anaondoka akiwa amefunga mabao manne katika Ligi Kuu Bara na kinara wa ufungaji wa Yanga, akisaidia timu hiyo kupanda hadi nafasi ya tano katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kocha mpya wa Yanga Luc Eymael si kwa kufurahishwa na hatua timu yake kung'olewa katika Kombe la Mapinduzi, akisema hataki kuona timu inadharauliwa. Kocha huyo anayejiandaa kusaini mkataba miezi 18 alisema kuelewa kwa nini Yanga haikupanga kikosi kamili katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Mtibwa Sugar na kujikuta king'olewa kwa mikwaju ya penati baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Raia huyo wa Ubelgiji amesema alitegemea katika hatua ambayo timu hiyo ilifika, alitaka kuona kikosi kamili kikitumika na sio kujaribu, lengo likiwa kulinda jina na heshima ya klabu hiyo kongwe nchini. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ndio habari za kimichezo hii leo Januari 12 mwaka 2019. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa.